Kwa jina mimi naitwa Dr. Osmunda Manyika, mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoa wa Mbeya. Kifua kikuu ni ugonjwa sugu unaoambukiza ambao unasababishwa na vimelea vidogo ambavyo huwezi kuona kwa macho, tunaita bakteria, kwa kitaalamu tunaita Mycobacterium tuberculosis. Tuna dalili ambazo zina mtu ukiziona kwa mtu zinaashiria kwamba huyu mtu atakuwa amepata ugonjwa wa kifua kikuu. Kwanza kabisa kuna kukohoa zaidi ya wiki 2, lakini unaweza ukapata homa za mara kwa mara pia zaidi ya wiki 2. Pamoja kwamba unakuwa unatibiwa, unapata dawa, lakini bado unaendelea kupata homa. Lakini kuna kupungua uzito au kukonda. Unajua kuna utofauti kati ya kukonda na kupungua uzito. Kupungua uzito, unahisi nguo zako zimelegea, ukivaa nguo unaona hii suruali mbona hainitoshi kama zamani, au sketi au gauni hivyo. Lakini pia kuna kutoka jasho jingi hasa wakati wa usiku. Unakuta sio hakuna joto, kuna baridi, lakini mtu amelala jasho linatoka mpaka shuka linaloa. Na kama ni kwa watoto wadogo, bado mtoto anaweza kawa hana yale makuzi yanayostahili kama watoto wengine kawaida, kwamba anatakiwa labda umri huu anatakiwa atambae, lakini yeye anachelewa. Anakuwa labda hapendi kucheza na wenzie, lakini anaweza kawa na utapiamlo pia. Hiyo yote inaweza ikawa ni dalili. Asante sana. Athari za ugonjwa wa kifua kikuu zimejikita kwenye nyanja mbalimbali, na ndio maana tunapenda jamii waelewe, tunatoa zaidi elimu kwenye jamii waelewe ugonjwa huu wa kifua kikuu, kwa sababu unaathiri vitu vingi. Kwanza kabisa unaathiri afya ya mtu mwenyewe, kwamba atakuwa anaumwa kwa muda mrefu, hawezi kufanya kazi, na kama hawezi kufanya kazi, maana yake hata uchumi sasa unaathirika. Kama alikuwa ni baba wa familia, kama alikuwa ni mama wa familia, analeta pesa nyumbani, watoto wanakula, lakini ataumwa kwa muda mrefu, basi uchumi wa nyumba ile, wa familia ile, wa kaya ile lazima utarudi nyuma. Hiyo imeathiri. Lakini pia kijamii, huwezi kuchangamana tena na wenzio, huwezi kushirikiana kazi na wenzio, huwezi kwenda popote kwa sababu unaumwa, huwezi kujitokeza kwenye kwa sababu pia hata mgonjwa wa kifua kikuu akiumwa tunamkataza asiende kwenye mikusanyiko. Athari ya mtu mwenyewe kwamba ataugua kwa muda mrefu, lakini anaweza kupata madhara ya muda mrefu ya mapafu, ambayo unajua mapafu yanapokea hewa. Kama wanapokea hewa, hewa ya oxygen inaingia kwenye damu ili mwili upate nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo mapafu yanaathirika. Huwezi kuwa na mapafu yenye afya ambayo ukawa kama mtu wa kawaida ambaye anaweza kufanya kazi kwa nguvu zote kama ni vijana na nini. Kwa hiyo anapata athari pia kubwa kwenye mapafu yake. Lakini pia kuna madhara mengine mengi ambayo yanaweza kujitokeza mtu akipata ugonjwa huu wa kifua kikuu. Na kifo pia, hiyo pia ni dhara moja kubwa sana ambayo mtu anafariki, na ni wagonjwa wengi sana wanafariki kwa kifua kikuu bila wao kujua kama ana dalili au amepata maambukizi haya ya kifua kikuu. Kama ambavyo nimesema awali kwamba ni maadhimisho yanafanyika dunia nzima, lakini pia kwa mkoa wa Mbeya tunaadhimisha kwa lengo kubwa la kuhamasisha jamii, kutoa elimu kwenye jamii, na maadhimisho yetu tutayafanya pale katika viwanja vya Kabwe au stendi ya Kabwe tarehe 24 mwezi huu wa 3, siku ya Ijumaa. Tutafanya pale na mkuu wa wilaya wetu atakuwa mgeni rasmi pale. Tutatoa elimu mbalimbali, lakini pia elimu itaanza kutolewa siku kabla tarehe 23. Kutakuwa na upimaji pale, kutakuwa na uchunguzi wa kifua kikuu, tutapima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia tutachunguza dalili za saratani ya kizazi, ya mlango wa kizazi, lakini pia tutafanya uchunguzi au tunachunguza hali ya afya ya mtu yoyote, watu wazima na watoto pia. Tunaita kitaalamu tunaita nutritional assessment. Tutaangalia hali ya afya, lakini pia tutapima shinikizo la damu, tuangalie watu wenye shinikizo la damu, wenye kisukari, pia tutapima pale uwanjani. Yote hii ili kumweka mwanajamii Awe na afya njema. Tukishajua afya yake ni rahisi, hata yeye akipata elimu pale ni rahisi pia kujikagua mwenyewe. Bado ni tatizo kubwa, na mkoa wa Mbeya ni kati ya mikoa ambayo bado inatoa wagonjwa wengi wa kifua kikuu, na tunashukuru Mungu kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu tatizo ni kubwa, tunashirikiana na wadau mbalimbali kuwapata wale wagonjwa. Na ukiangalia kwa mwaka jana kwa mfano, tumeweza kupata wagonjwa kama 3352. Hawa ni wagonjwa wengi ukilinganisha na mikoa mingine. Of course kuna mikoa mingine pia ambayo imepata wagonjwa wengi mpaka 5,000, lakini na mkoa wa Mbeya pia una wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo athari bado ni kubwa sana, na maanake ni tatizo kubwa katika jamii. Na katika idadi hiyo ya 3352 tunaona bado wanaume wanapata zaidi, ndio waliougua zaidi. Wanaume kama 1983 kati ya 3352 hao walikuwa ni wanaume waliugua zaidi. Na siku zote wanaume wanakuwa wakiugua zaidi kwa sababu wao wanaume mara nyingi huwa wanachelewa kwenda hospitali. Anasema nitaenda kesho, nitaenda kesho. Lakini pia ni wanaume ambao wanakaa kwenye makundi, kwenye pool, wanacheza pool, wako bar, wako kwenye nini vilabu, wanaume zaidi unaona. Kwa hiyo maambukizi mengi yanakuwa yao ndani, yani wao kwa wao.